Ninawasalimu nyinyi wote. Hapa tuko kwa mkutano wa Tau Africa Carpentry Program. Ile kitu tunataka kuzungumzia, tunataka kuangalia namna ya kuunda hii muungano ya mafundi. Kwa nini tuweke muungano ya mafundi? Mafundi ni watu ambao ukiangalia mahali popote wako imekuwa ngumu waweze kuungana, na hiyo kutoungana imefanya wengi wameishi maisha ya utumwa, na hiyo maisha ya utumwa ndio inafanya hatuendelei. Mara kunakuwa na msemo ati fundi hatajiriki, lakini ile kitu najua ni kuwa tukiweka hii muungano, fundi ako na advantage mingi za kuweza kutajirika. Kwa nini fundi hatajiriki? Reba yake kwanza inakuwaga kidogo sana, reba yake inakuwa kidogo. Kama reba yake inakuwa kidogo, atang'ang'ana kufanya kazi akipata tu ile anaishi, analipa nyumba pengine anakula, mambo hii imeishia hapo, na bado hakuna kitu ataweza kufanya. Utapata siku zote anaishi kwa shida kadhaa, shida fulani ambazo hawezi tatua na hiyo ufundi yake. Lakini cha kushangaza, ile service yake inatajirisha mtu mwingine fulani mahali. Hapa sitaki kusema wale wanaotajirishwa na mafundi kuwa kuna vita na wapiga, lakini tunataka tuangalie pamoja ni namna gani services za fundi zinaweza faidi anayefanyiwa kazi na anayefanya kazi. Kuna kitu kwa mafundi, kwa mfano kama carpenter. Carpenter utapata anatengeneza kitanda na reba 2,000. Pengine mtu wa rangi awe amekula 1,500. Total ya services ya hii kitanda itakuwa 3500. Na ukiangalia zile vitu zenye zimejenga hiyo kitanda, pengine ziko na capital ya 15,000. Total ya hii capital yote kujumuisha na labor inakuja kitu 18 ama 19. Hii kitanda mwenye duka, hata tukisema pengine kwa hii kitanda atalipa shilingi 1,000 kwa nyumba, ndo hii kitanda hiyo imechukua pesa yote 20,000, utapata amekiuza 35,000. Kwa hii kitanda amepata 15,000 ambaye ni faida, na hii 15,000 itakuwa ni miliki ya mwenye duka ama mwenye amefanyisha kazi fundi, hii 15,000. Sasa yeye anaenda anafanya mambo yake inakamilika, na hii namba yako yenye anakulipa ile 2,000 anapiga mahesabu kwanza mpaka inaisha, ndo akupee mabaki ile 2,000. Hata hutapewa yote, utaambiwa shika hii 500 ama hii 1,000, ingine tuangalie kesho.